Nyumba ya Sifuna ni kama mgongo ya ngamia za Marsabit. Hata nyumba ya mchwa, mchwa. Eh? Yani can you imagine? Sifuna amekuwa senator miaka 10, analipwa mshahara ya milioni 1, bado yeye ni katibu mkuu wa ODM, tena analipwa. Wacha nikwambie baba, unakuwa mchoyo mpaka kwako mwenyewe. Sifuna ni mchoyo mpaka kwake mwenyewe.
Labda amejenga hii Nairobi.
Amejenga Nairobi, amejengea wapi? Amejengea wapi Sifuna? Sifuna amejengea wapi Nairobi? Wewe umeshazunguka bwana, hata uzunguke bwana. Nakwambia bwana, kama kuna mtu ameaibisha Waluhya na ataishi kuaibisha ni Sifuna. Kitu ya kwanza, Sifuna amekaribishwa kama nani? Kama nani?
Presidential candidate.
Presidential candidate ya nani?
Watu
Ya Bungoma na Trans Nzoia. Unajua hata nyinyi mnanifurahisha sana. Unajua hii ya Sifuna ni kipindi. Hii ni kipindi. Juu wacha nikuulize. Sifuna bado hata bado hata yeye mwenyewe hajasimama mambo president. Unajua hii, wacha hii vitu ya kuchanganya watu na kupotosha watu, hii haina maana. Haina maana. Unaona? Hata pale kwa Linda Mwananchi bado kuna vita. Babu Owino anataka party leader ya Linda Mwananchi. Sifuna bado ndio huyo ako hapo. Orengo ako hapo. Sasa pale ule ni presidential wa nani? Kwa hivyo mimi wacha niseme hivi. Ile kitu iko hapa hivi. Mimi hata kwanza mimi nashangaa. Kumbe PK anaweza jenga nyumba ya kifahari namna hiyo. PK mwenye wanaitanga wazimu, wanaitanga sijui ati amechanganyikiwa. Nimeangalia nyumba ya Sifuna ni mgongo ya ngamia zile za Marsabit.
Mtoto nyumbani unamwambia hivyo.
Nyumba ya Sifuna ni kama mgongo ya ngamia za Marsabit. Hata nyumba ya mchwa, mchwa. Eh? Yani can you imagine? Sifuna amekuwa senator miaka 10, analipwa mshahara ya milioni 1, bado yeye ni katibu mkuu wa ODM, tena analipwa. Wacha nikwambie baba, unakuwa mchoyo mpaka kwako mwenyewe. Sifuna ni mchoyo mpaka kwake mwenyewe.
Labda amejenga hii Nairobi.
Amejenga Nairobi, amejengea wapi? Amejengea wapi Sifuna? Sifuna amejengea wapi Nairobi? Wewe umeshazunguka bwana, hata uzunguke bwana. Nakwambia bwana, kama kuna mtu ameaibisha Waluhya na ataishi kuaibisha ni Sifuna. Mimi niliona hiyo nilishtuka. Kwanza nilipigwa na butwaa hata nikaanguka kwanza chini nikazirai. Maana nikiangalia bwana, najaribu kuangalia bwana, hata afadhali mimi nimejenga hii nyumba ya Sifuna bwana, ukiangalia ni ile tunaitanga ile ya kuboma, ile ya samadi, unajuanga samadi ile ya ng'ombe, ile ya Isimba, ile ni Isimba. Alafu ameenda amejaza nini, amepaka marangi nyingi bwana. Hey, niliangalia nikastuka. Sasa mi nataka niseme hivi, Sifuna ni kidomo nyingi tu anapiga, unaona, ni kidomo nyingi anapiga. Sifuna hana lolote, na Sifuna hakuna mahali anaweza peleka Mluhya, unaona, hakuna, hakuna. Kwa sababu wacha nikuambie mimi ndo unaona, simona majuzi Sifuna alikuwa, kumbe ni pay bill ya kujengewa nyumba na Pauline Njoroge, eh? Mimi nakwambia ukweli, kwa sababu wacha nikuulize, ake, wacha hiyo hata bwana, hata kina Babu Owino waliangalia wakashtuka wakashindwa. Unajua, wacha nikwambie, wale watu walikuwa pale ni vile sasa wanajaribu tu kuficha white, lakini hakuna, hakuna, hakuna. Sifuna ameangusha Waluhya.
Wanasema hajakula pesa ya ufisadi yeye.
Hajakula pesa ya ufisadi, na hii pesa alikuwa anakula hii yenye alikuwa anahongwa na magavana. Hii ya magavana hii si ya ufisadi. Eh? Aya, hii pesa ya kutoa Rigathi Gachagua iko ya ufisadi. Kwanza Sifuna ndo alitoa Rigathi Gachagua. Ah, hiyo ndo alikuwa front line. Hiyo ndo alikuwa front line, alikula pesa ya kutoa Gachagua mamlakani. Unaona? Sasa hiyo si pesa, na ilikuwa mamilioni ya pesa. Huyo mtu ni mchoyo tu. Ni mchoyo, Sifuna ni mchoyo kuruka.
Bwana Sifuna wacha ni mchoyo mpaka kwake mwenyewe. Hata sijui kama hey, bwana. That's why unapata hata Sifuna hata t-shirt zenye anavaa ni zenye amesaidiwa tu na Uhuru Kenyatta. Pauline Njoroge ndo alimletea. Hizi zimeandikwa mimi ndio Sifuna. Sifuna hawezi toa pesa ataenda print t-shirts. Hawezi. Ule mtu ni mchoyo mpaka kwake mwenyewe. Na niliambianga watu Sifuna ni mchoyo, wakafikiri ni mchezo. Si wameona hiyo nyumba? Eh? Wameona hiyo nyumba. Ndugu yangu, miaka 10, miaka 10, miaka 10. Ai!
But tukirudi tumuona bwana amepokelewa vizuri sana, anatembea kina Boni Khalwale, viongozi wote. Uone kama viongozi kama kina Musalia Mudavadi, Wetangula wamepoteza usemi.
Wacha nikwambie, ile kupokelewa si ati imemaanisha ati Wetangula na Mudavadi wamepoteza usemi. Bado vigogo na wasemaji wa Western ni Mudavadi, Wetangula, Atwoli na Oparanya. Hao bado ni vigogo. Hii akina Natembeya, hii ni ile upepo.
But walisema hawataki pesa ya Atwoli.
Sasa wacha nikwambie, unajua nini? Mimi najiuliza vizuri sana. Huyu Sifuna kwanza yeye ndo betrayer mkubwa sana. Sifuna alibetray mpaka Mudavadi. Unaona? Sifuna akabetray mpaka nani? Mpaka nani? Mpaka not nani? Huyu anajiitaje? Sifuna amebetray hawa watu wote. Unaona? Amebetray Mudavadi, aya, akabetray ndugu yetu Ababu Namwamba. Sifuna akajitangaza yeye ndo SG wa ODM na Ababu bado ako kwa ofisi. Sifuna ndio huyu amebetray mpaka Wajackoyah akisimama. Eh? Sifuna huyu mtu, acha nikuambie, huyu mtu ni mtu mwingine mbinafsi. Ni mbinafsi mbaya sana. Ni mbinafsi. Mbinafsi, mchoyo, yani maneno nyingi yenye haizalishi. Kwa hivyo mimi acha nikwambie, Sifuna ni kusaidiwa, amesaidiwa. Kusaidiwa. Unaona? Anapenda kusaidiwa. Sifuna hawezi saidia mtu. Yeye hupenda kusaidiwa. Yaani ni yule wewe utoe umpe, lakini yeye ukimuitisha amekunja mkono namna hii hivi. Ni kama vile uchukue switi upe mtoto mdogo, alafu muitishe, anafanya hivi, anairudisha kwa mgongo. Huyo ndo Sifuna. Huyo ndo Sifuna. No, huyo ndo Sifuna. So acha mimi niseme hivi. Mimi Sifuna siwezi mlinganisha na, unaona? Na hii inafaa ikuwe funzo kwa viongozi. Funzo kwa viongozi. Ukishaingia uongozini, kitu ya kwanza jenga kwenyu. Jenga! Jenga nyumba. Eh? Ndugu yangu Sifuna amekuwa mpaka na Raila Amolo Odinga. Raila amejenga nyumba yake karibu ya 1 point something billion. Kwani angeongelesha Raila amjenge nyumba kama yeye ni mchoyo? Bwana, acha nikwambie, kama watu wa Western wanasema ati wanategea ati Sifuna atakuja kuwasaidia, watangojea mpaka kufufuka kwa Yesu na Raila Amolo Odinga, wakingojeanga Sifuna atawasaidia.
Ah,